Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Ndani ya studio ninaye Rhoda, Banis na Bernard ambao tunazungumza kwa pamoja tu kuweza kufafanua mengi kuhusiana na suala zima la ugonjwa wa TB. Lakini kabla ya kurejea hapa, anaarifiwa kwamba kuna simu. Hebu tumsikize, na elezwa kwamba ni Mama Salim kutoka Kilifi, Mtwapa. Mama Salim, habari ya saizi?
Naam.
Naam, pengine una swali gani kwa daktari ama una kipi ambacho ungependa kutueleza hii leo?
Amjambo kwanza.
Hatujambo, na wewe?
Sijambo. Mimi Mama Salim kutoka Mtwapa. Swali la kwanza kwa daktari.
Naam.
Asma, ukiwa mgonjwa una asma, una urahisi wa kushikwa na TB? Swali la pili, TB na asma kuna utofauti? Swali la tatu kwa daktari, je, kuna asma chronic? Au ndio maswali yangu.
Asante sana Mama Salim, tegea daktari anakujibu sasa hivi. Daktari.
Haya, asante.
Asante sana Mama Salim. Ugonjwa wa asma ama pumu ni ugonjwa ambao unaathiri mapafu. Kwa hivyo dalili zake huende kawa zitaambatana na dalili za kifua kikuu, maanake kuna kukohoa pale, kuna shida ya kifua ama maumivu kwa kifua. Lakini tofauti ya asma na TB ni kwamba asma it runs in the family, yani iko kwa ukoo, katika ukoo. Hivyo basi mamangu kama alikuwa na pumu, nami kama mtoto wake na niko na chance kubwa kwamba naweza kupata ugonjwa wa asma. Alafu kwa vile ugonjwa ambavyo una present asma sana sana utakuwa na shida ya kupumua. Kuna ile sauti ambayo tunauliza mgonjwa kama ako nayo ile ukipumua unasikia kama kifua kinapiga firimbi. Hiyo si kawaida kwa ugonjwa wa kifua kikuu. Lakini sana sana mtu ambaye anaugua ugonjwa wa pumu atakuwa na ile sauti. Kwa hivyo hivyo ndio unaweza kutofautisha. Alafu uliuliza kama uko na asma pia uko katika hatari ya kupata TB, hiyo si kweli. Lakini ni vizuri maanake wakati mwingi tunapata mtu akija hospitali anasema mimi niko na pumu na daktari hafikirii zaidi ya pale. Wakati uko na ile asma chronic, yani asma ambayo haisikii dawa, mara ushapewa ile ya kupuliza, mara ushapewa dawa zingine zile za pumu, lakini haupati nafuu na unakohoa, ni vizuri pia utoe kohozi na uchunguzwe, huende ikawa ni kifua kikuu.
Naarifiwa kuna simu nyingine, laini ya simu tunaye Janet kutoka Mombasa. Hello Janet.
Halo.
Naam, tueleze pengine una swali gani?
Swali langu ni kwa daktari.
Yangu.
Punguza sauti ya TV kidogo.
Okay.
Halo.
Unanisikia?
Yes.
Sasa uko sawa?
Okay. Kwa majina
Swali langu ni kwa daktari.
swali ni
Mimi nini huko mtu unakaa kama ambaye unakohoa lakini haukohoi, inaweza kuwa ni TB. Swali lingine, mimi naweza kuwa niko na wewe hivi karibu, yani uniulize mbona wacheka, lakini si eti nacheka, kuna sauti huwa natoa, sijui kama unasikia huku ndani, nasikia kama ambayo nimepanwa kabisa,
Umewahi kupimwa asma pengine?
nimepimwa hakuna ionekani, nikawa niko na sinus pengine tu, wakafikiria ni hii inasababisha, wakafanya operation, bado haijaleta change yoyote. Nikafanyiwa test ya moyo mara kadhaa haijaleta, hakuna.
Na dalili unazosikia mbali na hiyo sauti huwa ni nini tena?
Yaani ni huko kushindwa kupumua, yani hata nikiwa nimeketi nasikia ninafinyiliwa na ndani.
Okay, sawa sawa. Kuna swali lingine ama ni hilo tu?
Ni hilo tu.
Sawa sawa, daktari anakujibu hivi sasa. Ngoja tuchukue simu nyingine. Naarifiwa Maria kutoka Rongai pia yuko kwenye laini ya simu. Maria, una swali gani kwa daktari?
Okay, swali langu kwa daktari ni niko na mtoto wa mwaka 1 na miezi 5. Tuko Nairobi West admitted.
Alifanya?
Tuko Nairobi West admitted. Alipatikana na TB.
Pole.
Swali yangu ni X-ray ya kifua inaweza onyesha majibu sahihi ama ni ya kikohozi?
Umeipata daktari? Ehe, mbali na swali hilo kuna jengine?
Kuna symptoms zenye daktari amesema hapo. Mtoto wangu alikuwa hakohoi.
Lakini alikuwa na sweat sana usiku. Kulose kilo alisimamia kwa 9.5.
Akiwa na mwaka mmoja hii na nusu.
Akiwa na mwaka mmoja na miezi 5 na miezi 4, miezi 2 mfululizo. Na alikuwa appetite ako sawa, hajai lose appetite.
Alikuwa anakula vizuri tu?
Vizuri kabisa. Saa hapo kidogo inanichanganya.
Ilifikia kiwango gani mpaka ukaamua kwenda kutafuta matibabu hospitali?
Joto lilikuwa juu sana.
Joto.
Nimemtibu mwezi mzima joto likiwa juu. Yeah.
Na ulipoambiwa kwamba mtoto ana TB ulichukulia namna gani?
Nilikubali kwa sababu nikiangalia symptoms usiku ana sweat. Hiyo kilo kusimamia hapo. Nilikubali tu na akaanzishwa madawa. Na sasa bado tuko hapa tukimwangalia.
Na
kama na siku 5.
Nyumbani kuna yeyote ambaye alikuwa na ugonjwa wa TB?
Hakukuwa.
Wewe mwenyewe umepimwa uko sawa?
Hatujapimwa, hata familia yangu hatujapimwa.
Nadhani daktari pia atakueleza kwamba ni muhimu nyote pia nyumbani mupimwe, manake itakuwa haina maana kwamba mtoto yuko kwenye matibabu baadaye akirudi nyumbani bado na nyinyi pengine hamjajua hali zenu. Haya, sawa sawa, tulia tu hapo, daktari atakujibu swali lako.
Okay. Sawa sawa.
Haya, daktari, mtoto wake ana mwaka mmoja na miezi 5. Anasema hakuwa na dalili ya kukohoa, alikuwa ni joto sana na temperature, ana sweat sana usiku, na alikuwa pia anakula vizuri tu kama kawaida. Pengine kuna dalili ambazo zinalingana, zinatofautiana baina ya mtoto mmoja hadi mwingine?
Ni kweli. Tunasema medicine does not follow books. Diseases don't follow books. Lakini kwa huyo mtoto, na pole sana, anaitwa Maria, sikumbuki jina, tunatumai mtoto atapata matibabu na atapona. Kwa mtoto wake alikuwa na sweat usiku, ambapo ni dalili moja ya kifua kikuu, na pia hakuwa anaongeza uzito. Sasa fikiria huyu mtoto anakula vizuri lakini haongezi uzito. So unaona pale kuna tatizo.
Kweli.
Kwa hivyo TB by itself huwa inaweza kukupunguzisha uzito, mbali na kwamba unakula ama hauli. Alafu pia nayo kuongeza sasa kwamba hautakula pia kilo zinapungua. So kwa huyu mtoto swali la kwanza aliuliza ni kwamba je, ni picha peke yake ama hata makohozi inaweza kupimwa? Amesema ni mtoto wake ako chini ya ako na mwaka mmoja.
Ya mwaka mmoja miezi 5.
Huenda ikawa ni ngumu kupata kohozi kwa huyu mtoto. Kwa hivyo picha inasaidia sana kuweza kutambua TB kwa watoto. Kwa hivyo hiyo ni sawa kabisa, hiyo hospitali ilimshughulikia vizuri na ni vizuri alianzishwa matibabu. Jambo la pili ni kuhusu sasa familia. Amesema hakuna mtu ambaye ako na TB pale kwa nyumba. Na hivyo ndio huwa wagonjwa wetu wanaripoti. Ukiuliza kuna mtu kwa nyumba ambaye ako na TB, atakwambia hana. Lakini kuna uwezekano kuna mtu kwa hiyo familia anakohoa. Kwa hivyo huyu mtu anayekohoa hatujamjua kwa sasa. Huenda ikawa ni family members ama hata wale watu wanaotusaidia nyumbani, the house helps, ama hata marafiki. Lakini kwa sababu huyu ni mdogo sana, huenda ikawa hayuko nje wakati mwingi, ako pale nyumbani, ama watu wanakuja kutembea na kurudi.
Pengine watu wanaokuja nyumbani
Kwa hivyo daktari atakueleza kuhusu kuleta familia, watu wa familia yako ili waje wachunguzwe. Wakati mwingi tumechunguza watu wa familia wakati kuna kisa cha mtoto ambaye ako na kifua kikuu nyumbani, tukapata kumbe kuna aidha mtoto mwingine ama kuna mzazi ama hata mtu wa familia ako na anakohoa, kuna zile dalili. Akipimwa inapatikana kumbe huyu ndio alikuwa na TB, kumbe huyu ndio aliambukiza mtoto. Alafu sasa wote wanawekwa katika matibabu.
Kuna yule mwingine kutoka Mombasa alikuwa anasema kwamba ana dalili anazozihisi, anahisi sauti ni kama inabanwa, pumzi zinabanwa. Inaweza kuwa tatizo liko wapi?
Magonjwa yanayoathiri kifua ni mengi sana. Ni mengi sana na hatuwezi yajadili yote. Lakini muhimu ni kutembelea kituo cha afya na kuchunguzwa. Kubana kifua sana sana huwa kuna ile tunaita bronchoconstriction, yani yale mapafu yako ama zile njia zinazopitisha hewa kwa mapafu zimefungana. Ndio maana huwezi kupumua vizuri. Na magonjwa ambayo yanaonyesha dalili ile ni mengi sana. Jambo la kwanza, kama imekuwa kwa muda mrefu na pia kuna kukohoa, unaweza kutoa kohozi ikapimwa.
Wakati kohozi limepimwa ikaonekana hii si TB, unaweza pia pigwa picha uonekane kama kuna ugonjwa mwingine tofauti na utatibiwa.
Sawa sawa Bernard, kuna mtu hapa anauliza, anataka kujua baada ya wewe kupatiwa matibabu, kuna wakati ulikuwa unasema kwamba ulikuwa huna hamu ya chakula, pengine ilikuchukua muda gani kwa wewe kuanza kurudi kawaida, na ulikuwa unazingatia lishe ipi kuhakikisha kwamba polepole unakuwa sawa mpaka hivi sasa ukarudisha zile kilo ambazo zinastahili mwilini?
Vile nilivyoambukizwa na hiyo ugonjwa, kama vile nilivyosema, hamu ya chakula ilipotea. Sikuwa na ile hamu ya kukula, ni ile tu una struggle ukule at least usilale njaa. But nilivyo patikana na hii ugonjwa, nikapewa dawa zangu na nikachukua, na after 2 weeks or 3, appetite inarudi. You feel ile appetite, ile hamu ya chakula inaanza kurudi, unakuwa sawa kama kila mtu. Na hapo ndio watu wanaacha dawa juu wanaona hii mwili yangu sasa niko sawa venye nilikuwa.
Sawa.
So after hiyo 3 weeks, hiyo hamu yangu ya chakula ilirudi, chakula zote,
Na ulikuwa unakula vitu gani? Unazingatia kula nini haswa mpaka ikakusaidia katika kuregesha hamu?
mostly fruits, kichukua matunda na drinks, ile energy, ni energy drinks, hizo ndio ilinisaidia sana.
Matunda.
Na pia kuchukua uji, porridge, help me a lot na nikasikia vizuri.
Okay. Daktari, kuna mtu ameuliza hapa, kwa nini watu ambao wanatumia dawa za TB wananenepa sana?
Aha, vile tulisema mbeleni, ugonjwa wa kifua kikuu huwa unakufanya unapoteza uzito. Na wakati mtu ameanza kutumia matibabu kama vile Bernard amesema, huwa the change is very visible. Na kitu cha kwanza ambacho mtu ataona ni kwamba vile nilikuwa nimepunguza uzito kidogo, mwili sasa unaanza kurudi, appetite inarudi na pia zile dalili zinapungua. Kwa hivyo wakati mtu ameanza matibabu, ameanza kuongeza uzito, hiyo dalili ya kwamba dawa zinafanya kazi, ugonjwa unapungua na anaendelea kupona. Kwa hivyo si ati ni dawa zinamfanya kuongeza uzito, lakini kwa sababu ugonjwa unapungua mwilini mwake.
Na kuna pengine side effects zozote ambazo zinaambatana na hizi dawa watu wanazokula?
Kila dawa iko na side effect yake. Hata ukimeza Piriton saizi utaanza kusinzia. Kwa hivyo hilo ni jambo la kawaida, na nikisema hivyo namaanisha hata dawa za TB pia ziko na side effects zake. Ile ambayo huwa ni very common ama ya kwanza mtu ata notice ni kubadilika kwa rangi ya mkojo. Dawa zetu huwa ni nyekundu ama orange, rangi ya chungwa. Kwa hivyo katika miezi ya kwanza mtu ata notice kwamba mkojo wangu umegeuka rangi. Side effects zingine ambazo pia ni common ni kama kupata maumivu ya viungo, joint pains. Utasikia mgonjwa anakuambia nikijaribu kukaa na struggle. Side effects zingine ni zile kwa tumbo, mtu either anatapika ama anasikia kuchafukwa na roho, kichefuchefu, ile nausea. Kwa hivyo hizo ndio zile commonest side effects za dawa za kifua kikuu.
Okay. Sawa sawa, ngoja tumsikie mwanahabari wetu Robert Masai kutoka Kajiado naye aweze kuchangia mada, alafu tutarejea. Nikija moja kwa moja Banis naja kwako.
Naam, asante sana. Bila shaka kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti ambazo zimeorodheshwa kuwa na idadi ya juu ya wale wagonjwa wa kifua kikuu. Mwaka uliopita kaunti hii iliweza kuongeza asilimia 31 ikiwa ni ya juu zaidi na kuwa miongoni mwa kaunti ambazo zina maambukizi ya juu zaidi. Kwa mfano, katika eneo hili la Kajiado ya Kati kulikuwa na visa zaidi ya 400 mwaka uliopita kwa mujibu ya takwimu ya Wizara ya Afya. Na leo nimezuru katika hospitali ya rufaa ya Kajiado kuweza kuzungumza na maafisa wa afya katika kituo hiki waweze kutuchorea taswira ya namna ilivyo kufikia sasa, na nitajiunga na daktari hapa ambaye karibu sana, labda unaweza karibia hapa. Ukianza kwa jina lako, tueleze labda kwa mjibu wa takwimu tuko wapi Kajiado kuhusiana na ugonjwa huu wa kifua kikuu?
Asante sana. Kwa majina naitwa Joseph Sankok. Mimi ndio nasimamia kitengo cha kifua kikuu katika kaunti yetu ya Kajiado. Mwaka uliopita wa 2022 Tulipata visa 1757 ambayo ndio idadi kubwa zaidi kwa mwongo mmoja uliopita. Na hivi sasa kutoka mwezi wa Januari mpaka sasa tumeshajumuisha visa 328. Kwa hivyo ugonjwa huu wa kifua kikuu katika kaunti yetu ya Kajiado inazidi kupanda na bado ni kero kubwa kwa jamii yetu. Kajiado, kaunti ya Kajiado iko na Manyatta sehemu mbili, hapa hospitali ya rufaa na pia hospitali ya Loitoktok. Hapa Manyatta ni mahali ambapo wagonjwa wengi katika kaunti yetu ya Kajiado, kwa sababu ni kaunti pana na wagonjwa wengi kutoka mashinani bado wanakosa nauli na tikiti ya kukuja kuchukua madawa. Kwa hivyo 8% kila mwaka, zaidi ya 8% wanakata dawa, tunaita defaulters. Kwa hivyo Manyatta ni mahali ambapo wale ambao wamekata dawa wanakosa mahali ya kwenda, wanakosa chakula, wanakuja kukaa hapa, wanahudumiwa kwa bure, chakula ni ya bure, matibabu ni ya bure hadi wamalize matibabu yao. Kwa hivyo ni njia moja ya kupunguza wale ambao wanakata madawa.
Umezungumzia kwamba kuna wale ambao wanaenda nyumbani wanakosa kutumia dawa. Mumeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba labda wale wagonjwa wanapata huduma na pia ugonjwa huu unapungua?
Mikakati ni chungu mzima. Tunafanya kazi kwa karibu sana na kitengo cha community, tunaita community strategy. Tuko na CHVs, tuko na community health assistants ambao tunashirikiana na wao. Kwa kila kijiji tuko na CHV ambao wanachunguza nyumba 25. Kwa hivyo tukigundua mgonjwa wa TB tunashirikisha community health strategy CHV, wanafikia kwa manyumba, wanapima screening kwa wale ambao wanaishi nao kwa nyumbani. Pia wale ambao wanakosa kukuja kliniki baada ya siku mbili tunawapigia simu. Siku ya tatu tunatuma community health volunteers, wanaenda kwa maboma wanawarudisha.
Haya, asante sana. Amezungumzia pia wale wauguzi wa kijamii na tumebahatika kuwa na mmoja hapa ambaye atatueleza labda kule nyanjani labda changamoto iko wapi na wananchi wanapitia changamoto gani hasa katika kuelewa kwamba ugonjwa huu una tiba.
Okay, kwa jamii yetu ya Majengo, kile nimekuja kuchunguza kwamba tuko na watu ambao wanatumia pombe zaidi, ambapo akipatikana na ugonjwa wa kifua kikuu yeye analewa zaidi hadi anashindwa kukumbuka kutumia dawa, ambapo ningeomba zaidi tuzingatie kufanya screening kwa wingi na tushikane mkono, manake kama Majengo sasa hivi ukikohoa ni lazima nipigiwe simu, ukienda ukispit kila sehemu ni lazima. So ningehimiza tuendelee kufanya ku create awareness, kuhimiza watu kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu. Unaomba ufike hapa hospitalini ili tukaweze kukufanyia uchunguzi, na matibabu ya TB ni bure, hautalipishwa chochote.
Asante sana. Kama ulivyowasikia, hawa ni wahudumu wa afya katika kaunti ya Kajiado ambao wametueleza kwa kina kuhusiana na hali ilivyo katika kaunti hii ya Kajiado, na kile ambacho wametilia maanani sana ni kwamba wakazi waweze kujitokeza na wazuru hospitali mbalimbali ili waweze kujua hali yao na hivyo kuweza kuzuia ugonjwa huu wa kifua kikuu. Kutoka hospitali ya rufaa ya Kajiado sina la ziada. Mimi naitwa Robert Masai.
Asante sana Robert Masai kwa hayo. Roda, nije kwako, kuna maswali mengi tu na muda nao naona ndio huo unayoyoma, lakini kuna mengine hayaepukiki. Kuna huyu jamaa anasema mimi saizi natumia dawa kwa miezi 4 lakini bado nakohoa sana. Tatizo linaweza kuwa liko wapi?
Hiyo inawezekana, lakini pia si jambo la kawaida. Tunatarajia mtu akianza matibabu aone mabadiliko. Kwa hivyo labda kitu ambacho anafaa kutuambia zaidi ni kwamba je, alipimwa kohozi ya miezi miwili baada ya kutumia dawa miezi miwili, na kama alipimwa kuna mabadiliko, kama ilikuwa positive sasa iko negative ama bado iko positive. Na pia kuna uwezekano kwamba mtu anaweza pata TB sugu wakati ako katika matibabu ya hii TB ya kawaida.
Kivipi?
Labda pale mbeleni hakuchunguzwa vizuri, hakupata vile vipimo vya kutafuta kama hii TB inasikia dawa ama haisikii dawa. Kwa hivyo wakati unatumia matibabu vizuri kulingana na ushauri wa daktari na hakuna mabadiliko, daktari anafaa kukupima tena miezi miwili, na kama kwa miezi minne bainao lazima alishapima miezi miwili. Kwa hivyo kama kuna mabadiliko katika kohozi lake, huenda ikawa ni ugonjwa ulikuwa mwingi. Kwa hivyo anavyoendelea na dawa ataona mabadiliko. Lakini kama kabisa kukohoa kuna kuwa vibaya zaidi, labda kilo hajaongeza, ni vizuri aende aongee na daktari wake kwa ukaribu, amweleze Wataongea kuhusu vile anameza dawa, kama anazingatia dawa. Pia kuna vitu vingine huruhusiwi kufanya wakati unatumia dawa za TB. Kwa mfano, huruhusiwi kutumia pombe. Hii ni mfano tunapeana wakati tunatumia dawa za TB. Manake pombe itachukuliwa mwilini na dawa hazitachukuliwa, kwa hivyo utakuwa unakunywa lakini zinatoka. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo daktari anafaa kudiscuss na yeye kwa ukaribu ili aone vile anaweza kumsaidia.
Kuna wengine wanasema kwamba unapokuwa unatumia dawa za TB hufai kufanya mapenzi, ni kweli?
Hiyo ni dhana. Si kweli. Vile tulisema mbeleni, TB inaambukizwa na kupitia kwa hewa. Lakini wagonjwa wetu wengi miezi ya kwanza hawana hata hiyo nguvu. Lakini wakianza matibabu nguvu zinakuja na wanaendelea na maisha yao kama kawaida.
Wanaendelea na maisha kama kawaida. Sawa sawa. Cynthia Faith anasema mtoto wangu ana miaka 2 na amekohoa kwa zaidi ya wiki 2, inamaanisha hiyo ni TB?
Hiyo haimaanishi kwamba ni TB, lakini kuna uwezekano kwamba inaweza kuwa TB. Kwa hivyo muhimu atembelee kituo cha afya, mtoto atachunguzwa. Vile tulisema mbeleni, kupata TB kwa watoto si rahisi kulinganisha na vile unaweza kupata TB kwa watu wakubwa, lakini akichunguzwa atasaidika.
Okay. Mary kutoka Mombasa anasema niliugua TB kuanzia mwaka jana mwezi wa 7, naendelea na dawa, lakini kitu kinanishtua ni kwamba kilo zangu haziongezeki na kifua hakijaacha kunibana. Niko na side effects nyingi kama kuumwa na joints. Je, shida inaweza kuwa ni nini?
Kama alianza dawa mwezi wa 7, kufikia sasa anafaa kuwa amemaliza dawa. Kwa hivyo huenda ikawa ni TB sugu ambayo inatibiwa kwa muda mrefu, labda hajafafanua pale. Lakini kuna huo uwezekano, watu ni tofauti. Kiwango cha ugonjwa mwilini pia inaweza fanya mtu akapata nafuu haraka, ama kama ugonjwa ulikuwa mwingi mwilini pia inachukua muda. Cha muhimu ni azingatie dawa kulingana na ushauri wa daktari.
Kuna huyu hapa ananiambia, Mwanahamisi, waambie wakina mama wanaotumia family planning kwamba dawa za TB huwa zinamaliza nguvu ya dawa za upangaji uzazi na hapo mtu anaweza kushika mimba asipotarajia. Ni kweli?
Hiyo ni kweli, huyo lazima ameelezwa vizuri. Wakati umepatikana na ugonjwa wa kifua kikuu na unaikwa katika matibabu, daktari anafaa kudiscuss na wewe kama wewe ni mwanamke, kama uko kwa dawa za kupanga uzazi, alafu atakusaidia vile ambavyo unaweza pia kujikinga usipate ujauzito na pia utumie matibabu yetu.
Kwa hivyo unapokuwa kwenye dawa ujue dawa za family planning ziko 50-50 hapa.
Sasa kuna ile inaitwa dual method, unaongezewa kinga tofauti ili usiweze kupata ujauzito.
Kuna huyu anasema nina mtoto wa mwaka 1 na miezi 9, anasumbua sana kunywa dawa za TB, naweza kumpatia na asali?
Dawa zetu za watoto huwa tunasema ni child friendly. Lakini hii inaweza pia kwa tofauti kwa watoto. Dawa ni dawa.
Pengine hiyo child friendly kwake pia mtoto ameikataa.
Ni kweli. Kwa kusema ni child friendly namaanisha ni kwamba zinaweza kuyeyuka kwa maji ama hata kwa tuseme juice. Kwa hivyo anaweza jaribu hivyo, anaweza kuchukua dawa kwa kijiko, juice ama maji kwa kijiko, alafu atumbukize zile dawa pale, zitayeyuka baada ya dakika kidogo, alafu ampatie. Na baada ya hapo anaweza kumpatia asali ya rambe.
Asali hairuhusiwi. Lakini asali Bani wanasema kwamba mtoto wa chini ya mwaka mmoja hafai kupewa asali.
Haziwezi yeyuka kwa
Kwa hivyo mtoto huyu awe ni zaidi ya mwaka mmoja anaweza kutumia na asali. Wengine wanatumia sukari, anafanya hivi, anampatia mtoto, mtoto akishakula ile dawa anammiminia sukari, ni sawa? Na si za dawa za TB tu, yani dawa nyingine, mtoto ambaye hapendi kula dawa.
Hizi ni mbinu ambazo wazazi wanaweka ili kusaidia watoto kumeza dawa.
Okay. Sawa sawa. Kuna huyu anasemaje? Ananiambia imenipotea, lakini alikuwa na okay. Na anasema anaitwa Joy kutoka Huruma. Naomba daktari aeleze kuhusu TB ya macho na jinsi inavyoambukizwa. Maanake niliugua na hamna hata mmoja kwa familia yetu ambaye yuko nayo. TB ya macho. Tumesema TB inashika viungo vyote vya mwili isipokuwa nyele na kucha.
Na meno.
Na meno.
Na kucha, meno na nywele.
Kucha pia inashika. Kuna TB ya kucha. Okay, kucha, meno na nywele.
Hizo tatu na nywele.
Hizo peke yake ndo hazipatwi na TB, lakini viungo vyote vinashika.
Hizo ndo zipata TB.
Sasa huyu anasema alipatikana na TB ya macho.
Kwanza nimpongeze daktari wake, alifanya kazi nzuri, si rahisi. Si rahisi kugundua kwamba hii ni TB ya macho. Kwa hivyo daktari wake alifanya kazi nzuri.
Dalili zake ni kama zipi TB ya macho?
Atatueleza zaidi, lakini moja wapo ni kwanza kuona giza giza. Kwa hivyo ni vizuri yake ilitambulika mapema na akatibiwa, huenda ikawa angechelewa kupatikana, labda pia angepoteza macho.
We.
Kwa hivyo alikuwa ameuliza swali kuhusu familia yake, hakuna mtu ako na TB. Vile tulisema TB inaambukizana kupitia kwa hewa, huenda ikawa si mtu katika familia ama mtu ambaye mnaishi naye, lakini katika usafiri, kumbuka vile inaambukizana kupitia kwa hewa, so lazima ulipumua, aidha kwa matatu ama kazini ama hata nyumbani. Kwa hivyo wengine wetu hatuwezi jua kama naye safiri naye ako na TB, lakini huenda ikawa alikuwa anakohoa. Nayefanya kazi naye siwezi jua kama ako na TB, lakini huenda ikawa anakohoa. Kwa hivyo lazima alitoa mahali, na hiyo mahali ni kupitia kwa hewa.
Okay. Na anasema lakini hakuna mtu ambaye alimwambukiza nyumbani, kwa hivyo ilikuwa sawa. Swali hili linakuja kwako Banis. Dickson anasema ameathirika na TB na kisukari. Ni lishe gani inafaa kutumia, maana vyakula vingine vinapandisha viwango vya sukari? Tafadhali nisaidie.
Jambo la kwanza, kama mtu ako na sukari na pia unaendelea kutibu pia TB, ni vizuri uangalie pia lishe yako. Unaangalia kama mkate unakula wholemeal bread, not just the brown bread ama white bread. Alafu pia unaangalia vyakula kama arrowroots and pia sweet potatoes. Unajaribu kubalance kila kitu. Ile chakula ambayo ukikula inaweza tibu magonjwa zote mbili.
Kwa hivyo nduma na viazi tamu havina shida kwa mtu wa kisukari.
Havina shida. Ile kitu tunafanya ni kuhakikisha kiwango yake anakula kulingana na mwili yake na pia vile anafanya mazoezi. Alafu pia kuna kitu tunaita body composition. So lazima ukule kulingana na your body composition, your height, your weight, your BMI and then also your condition. Yeah.
Sasa tumsaidie Dickson tu, tumpangie ratiba ya lishe yake. Asubuhi atakula nini, mchana ale nini na jioni ale nini? Maanake najua si yeye peke yake, kuna mwingine ambaye pia yuko hivi
Kwanza kabisa tukiangalia asubuhi tumesema kuna mkate, wholemeal bread, alafu kuna arrowroot which is nduma kwa wale wengi wanaita nduma, alafu kuna sweet potatoes pia inasaidia. Alafu ukiangalia breakfast usikule tu kitu moja peke yake,
kila siku pia, maanake kitachosha.
kwa sababu kila siku ukikula mkate kuna kitu tunaitanga toxicity ya minerals ama madini zingine zinakuwa mingi zaidi kwa damu kwa sababu umezoea kukula kitu moja kila siku. So unahakikisha uko na varieties like chakula tofauti tofauti. Alafu kama breakfast pia umekunywa chai, pia kuna uji, unaweza angalia pia ukapika uji ukakunywa.
Uji wowote.
Hii ni unga ya uji wowote ni sawa.
Lakini wa wetu ni wawimbi.
Ya wetu ni wa wimbi.
Kuna wengine wanapenda kutia limau, ni sawa?
Ni sawa kama mtu ana shida ya acidity, it's okay. Yeah.
Mwanzo itakuwa inamzidisha ile hamu ya kunywa vizuri.
Hamu ya kula, appetite, na pia atajisikia pia yeye vizuri. Alafu pia kama mtu hawezi pata unga ya wimbi, pia kuna unga ya ugali. Ukibakisha hiyo pia ni vizuri unakula, unaweka mafuta kidogo, especially watu wenye hawezi nunua chakula. Tuseme kasa hizi kila mtu, wengine wao wako na shida ya pesa kidogo, so tunahakikisha kwamba ile kitu unaweza pata hiyo ndio unanunua. Alafu kama ni matunda, unachukua ile matunda iko in season. Kama sasa tumesema kuna pears, saa hizi kuna maembe inaisha, lakini kuna pia oranges. So hizo zote unaweza weka pamoja ikakusaidia kupata appetite na pia madini yako inakuwa imetosheleza kwa mwili. Alafu kitu ingine ni lunch, unakula vitu kama beans, all types of beans, tofauti tofauti. Alafu pia tunasema unakula pia mchele, lakini sasa kwa mtu ambaye ako na sukari kama sasa yeye anahakikisha anaangalia kiwango, kwa sababu sukari ukikula ugali mingi ama mchele mingi, sukari pia inapanda juu. Kwa hivyo ni kiwango tunaangalia, sio
Kwa hivyo kama ugali yale kidogo, mboga kwa wingi.
mboga kwa wingi. Na mboga nayo tuko nayo hapa, tuko na spinach, tuko na mchicha. Sasa ukipata hizi kila siku inakusaidia pia kwa kinga na pia inasaidia kuhakikisha we don't have inflammations. So,
Viazi kwa mtu wa diabetes viko sawa?
viazi tamu ni sawa, lakini viazi za kawaida huwa haturuhusu watu kukula hizi viazi kwa sababu sukari yake iko juu.
Viazi vya kawaida.
Lakini tuseme ukiangalia sukari yako kama ina balance vizuri, unaweza rudi kidogo ukakula mara moja moja. So si ati tunaitoa kabisa kwa ile diet yako.
Mayai.
Mayai pia inasaidia kwa protein na pia maziwa inasaidia kwa protein. Sasa tulibeba hizi kwa sababu these are the readily available protein that kila mtu anaweza afford.
Nazungumzia mtu mwenye kisukari, mayai.
Mayai anaweza kula, mtu mwenye ako na kisukari anaweza kunywa pia maziwa. Lakini tunaangalia Njugu anaweza tafuna saa 4, saa 10 kama uko kwa ofisi, hakikisha umekula njugu pia ile yenye unaweza pata.
Njugu anaweza kutafuna tafuna. Sawa sawa Dickson, natumai kwamba tumekusaidia kiasi cha haja kuweza kuangalia mlo wako utakuwa uko namna gani. Mtazamaji, tunapumzika kidogo tuweze kupata muktasari wa taarifa ambazo tutakuletea itakapotimu saa 7 kamili. Usiende mbali, tukirejea tutakuwa kwenye harakati ya kumalizia malizia Jukwaa la Afya.